Ndugu zangu waandishi, naomba mnisaidie ujumbe wangu uwafikie Watanzania ya kwamba tuongeze kasi kusoma alama za nyakati, kwa kuwa huu muda tulionao wa serikali hii ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli sio salama kwa wala rushwa hapa nchini kwetu. Na waasa kwa dhati ya moyo wangu na upendo mkubwa, ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wafanya biashara, ndugu zangu viongozi mbalimbali, ndugu zangu watumishi wa serikali na wananchi kwa ujumla, kutojihusisha na vitendo vya rushwa, kwa kuwa baadaye madhara yake ni machungu sana. Baadhi ya vipaumbele vya muda wa kati na mrefu, kwanza ni kufanya utafiti na chunguzi katika mifumo ili kubaini mianya ya rushwa na kupendekeza njia ya kuikabili serikalini. Hii imetokea baada ya kuifuatilia mifumo ya EFD na kubaini kuwa kuna upotevu wa mapato ya serikali kwa kuwa baadhi ya wafanya biashara wamekuwa wakiandika risiti zenye thamani pungufu ukilinganisha na bidhaa zilizonunuliwa na wateja. TAKUKURU inayoongozwa na mimi itatekeleza wajibu wake mara zote kwa kuzingatia sheria. Kamwe haitapoteza muda na haitahangaika kuangalia itikadi ulionayo au hadhi ulionayo au cheo ulicho nacho na kadhalika. Na mwisho kabisa, nitumie fursa hii kuendelea kuhakikishia na pia kuwaasa Watanzania wenzangu kuwa mtu yeyote ambaye amejihusisha au anajihusisha au ana mpango na mategemeo ya kujihusisha katika vitendo vya rushwa, kwa maandishi makubwa, hatabaki salama.